Wa Uchumi TV, pesa mkononi, kama ambavyo ni kawaida hapa tunakusogezea taarifa zinazohusu masuala ya uchumi, na tukiamini kwamba kila chochote unachokifanya kinahusiana na uchumi. Maana yake inawezekana kinahusu maisha ya kila siku ambayo tunayazungumza. Kama tunazungumza ufugaji, basi tunazungumzia uchumi. Kwenye kufuga lazima utumie fedha, na ukiuza lazima pia upate fedha. Maana yake tunazungumzia ukivuna kile ambacho unakifanya. Siku njema kabisa ya leo, nataka kukusogeza katika semina ambayo iliendeshwa na Pancam Company Limited ambayo iligusia masuala mbalimbali, na sisi kama Uchumi TV tulihudhuria pale kama ilivyo dhamira yetu kwamba sisi tunazungumzia habari ya uchumi. Unajua kwamba kwenye ufugaji kuna fursa kubwa zaidi ambayo wewe mtazamaji wetu unaweza kuitumia na ikakufikisha mbali zaidi. Sasa nitakupeleka moja kwa moja kwa Dr. Baguma kutoka Pancam Company Limited na Mr. Piggy ili uweze kujifunza mawili matatu ni namna gani unaweza kufuga mnyama aina ya nguruwe. Unahitaji nini ili uweze kufuga nguruwe? Katika somo letu la leo tutajikita zaidi katika ni namna gani utamlisha nguruwe wako sana, ili uweze kujifunza nasi na ufahamu mengi zaidi katika eneo hili, na ukifurahia zaidi basi tuandikie maoni yako hapo chini, lakini pia unaweza kutuandikia kwamba unatamani tuandike ama tukuletee somo ambalo linahusiana na nini. Uchumi TV kupitia hapa hapa tunaamini kabisa kwamba wewe kuna uwezekano ukaongeza uchumi wako ukainuka zaidi. Kikubwa hasa sote kwa pamoja ni kutamani uchumi wa kila mmoja wetu ufike mbali zaidi. Ndio maana sisi tunasema ni Uchumi TV, pesa mkononi. Mwongozaji wa kipindi chako hiki pendwa ni mimi Fabius Crave. Karibu.
Kwa hiyo katika siku 5 atakuwa amekula kilo ngapi? Gharama ya chakula kwa kutumia Mr. Pig itakuwa ni shilingi elfu ngapi? 10,200. Kipindi cha mimba ni siku ngapi? 114, si ndio? Kwa siku atakula kilo katika kipindi cha mimba. Jumla ya atakula kilo ngapi katika kipindi chote? Gharama ya chakula ni 232,560. Kipindi cha kunyonyesha ni siku 28. Kila siku atakula kilo 6, ndio? Kwa hiyo katika kipindi cha siku 28 atakula kilo 160. Jumla itakuwa ni 142,240, si ndio? Kuna chakula kinachopotea, sawa? Kila siku atapoteza kilo 0.125 kila siku. Katika siku 147 tulizopigia zile za kipindi chote atakuwa amepoteza kilo 18 ambazo itakuwa ni gharama ya shilingi 12,200. Kwa hiyo katika kipindi chote ni jumla ya siku ngapi? 147. Atakula kilo ngapi? 543. Ni sawasawa na shilingi 369,240. Huyo ni jike. Sasa wewe kama haupigi mahesabu huwezi jua hii, si ndio? Huyo ni jike moja, na hii ni kutumia Mr. Pig. Sasa wewe usipotumia Mr. Pig hapo itakupeleka mpaka 600,000, laki ngapi?
Samahani, nimekutana na clip moja tena waliweka kwenye grupu kwamba ili uijike watoto waweze kuwa vizuri tumboni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 40 anatakiwa ale chakula kidogo.
Tena ni mimi nimefundisha hiyo.
Nina ukweli upi sasa hapo kama ni kilo 3 3?
Aha. Sasa iko hivi, katika kipindi cha siku 21 za kwanza,
Ni 21.
21 za kwanza, nyama baada ya sasa hii ni shule nyingine kidogo, sawa eh? Lakini katika faida. Tuanzie katika utaratibu wa mnyama aliyepandwa, si ndio? Baada ya mnyama kupandwa, anapopandwa Anatakiwa ale kilo ngapi? 2. Sawa. Anapopandwa anatakiwa ale kilo 2. Nimewaambia kwamba kabla hajapandwa ni lazima mfanyie kitu kinaitwa nini? Ambapo atakula mpaka kilo ngapi? 5, si ndio? Mkisha mpandisha pale, chakula unapunguza. Sawa? Unapunguza ili kulinda usalama wa mbegu zilizorutubishwa. Kwa hiyo unapunguza kutoka kilo 5 mpaka kilo ngapi? 2. Si ndio? Hizi kilo 2 ni katika siku 13 mpaka 21. Tuseme wastani siku 14 mpaka 21. Ni kwa nini? Nyama anapopandwa siku 6 za kwanza ni siku za mayai kutembea na kufanya fertilization, urutubishaji, si ndio? Siku 6 zinazofuata, siku 3 zinazofuata ni mayai kutoka sehemu yaliporutubishwa kushuka mpaka kwenye kizazi, sawa eh? Alafu siku 4 zinazofuata mpaka 5 ni yale mayai yaliyorutubishwa kujishikiza kwenye nini? Kwenye kizazi, si ndio? Sasa endapo utakuwa unampa chakula kingi zaidi ya kilo 2, mnyama anatengeneza joto jingi ambalo linaenda kuathiri mfumo wa uzazi, yani kuathiri kizazi. Kwa hiyo utaathiri idadi ya watoto wanaojishikiza kwenye nini? Kwenye mfuko wa uzazi. Tunasema attachment, zile embryo attachment, sawa eh? Sasa mnyama anaweza kawa mayai yaliyorutubishwa ni 16, lakini kwa kuwa umempa chakula kingi, mayai yaliyojishikiza, yaliyofanikiwa kujishikiza yakawa mayai 8. Kwa hiyo mnyama anaweza kuwa na uwezo wa kuzaa watoto 16, lakini akazaa watoto 8. Ni kwa sababu umempa chakula kingi, sawa? Kwa hiyo ndio maana unatakiwa umpunguzie kilo 2 mpaka kilo 2 unapomaliza kumpandisha, awe ameshawahi kuzaa awe hajawahi kuzaa, ili kulinda usalama wa mayai yaliyorutubishwa kujishikiza kwenye kizazi. Na baada ya siku 16 mpaka 21, hapo yale mayai yaliyorutubishwa yanakuwa yamejishikiza vizuri, tayari kuendelea na ukuaji. Ukimpa chakula kingi kuna hatari akarudia joto kwa sababu mayai yote yamekufa. Kwa hiyo sio kila anayerudia kwenye joto ni kwamba labda mbegu zimeharibika au ana magonjwa kwenye, hata ulishaji unaathiri pia, tunasema embryo attachment kwenye nini? Kwenye kizazi. Au unashangaa umempa chakula kingi lakini mayai yaliyojishikiza kwenye kizazi ni 5. Kwa hiyo atazaa watoto wangapi? 5. Lakini yaliyorutubishwa ni mangapi? Ni 10 au ni 16 labda. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni elimu nyingine ambayo, kwa hiyo hapa tulipoweka hizi ni wastani. Kwa sababu kiuhalisia ni kwamba ukiangalia kwenye chati za ulishaji kuna kipindi atakula mpaka kilo 3.5, kuna kipindi atakula kilo 2.5, lakini huu tumeangalia nini? Wastani. Sawa? Hichi chote tulichoweka ni wastani, si ndio? Na huu ni wastani wa gharama kwa sababu tumekuwekea na gharama, lakini gharama zitapungua. Kuna mwingine anapata pumba kwa shilingi gunia la pumba kwa shilingi 25,000, kuna mwingine anapata kwa shilingi 40, kuna mwingine anapata nini. Kwa hiyo tumeweka huu wastani ambao hata ukienda nani lazima utakutana na hiyo, ila kuna uwezekano wa msimu labda wa pumba iko chini ikapungua zaidi, lakini hapa tumeenda kwa wastani. Sasa tuangalie kwamba ila kiwango ni kile kilo 543, hapo itakuwa ni shilingi 369,240 kwa jike huyu mmoja. Sasa tuangalie unazikavaje hizo gharama 300,000 na ngapi kwa jike huyu mmoja.
Kitu cha kwanza ni kwenye watoto. Tuseme huyu nguruwe aliyekula hizi 300,000 na ngapi amezaa watoto 12. Ukiwagawa wale watoto wastani itakuja la 29,894. Akiwa amezaa 12 akawaua au wakafa wawili wakabaki 10, gharama inakuwa 336,242 na 5. Akizaa 8 au amezaa 12, umewaua 4 wamebaki 8, tayari gharama zimeongezeka na kwa 44,840. Amezaa 12 wakafa wakabaki 6, au nguruwe mwenyewe amezaa 6, tayari kila mtoto unakuwa umemnunua kwa shilingi ngapi? Kwa 59,800 na 789. Kwa hiyo ili uweze kupunguza gharama za kumlisha mama, ni lazima uhakikishe unapata watoto wengi, si ndio? Kwa hiyo wewe jiulize, huyu amekula laki ngapi lakini amezaa watoto 6, ni hasara, si ndio? Akizaa watoto wengi zaidi ya 12 na kuendelea, maana gharama ya ulishaji inakuwa imesave. Hata ukija kumuuza huyu mtoto ambaye amenani, hii itakuwa ni faida zaidi, si ndio? Kwa hiyo kuna haja ya kuzingatia kila mtoto anayezaliwa kumlinda mpaka hatua ya kumuuza. Lakini unakuta nguruwe anazaa, wengine wanalaliwa, wengine wanafanya nini, amezaa 12 anakuza 5. Amezaa 12, wengine wanakufa kabisa. Lakini jike yupo anaendelea kufanya nini? Kula. Kwa hiyo unakuta ni hasara hasara, kumbe ni vitu vidogo ambavyo watu wengi hawafanyi nini? Hawavizingatii. Yaani inabidi ukimwona mtoto hata kama analegea namna gani, umbembeleze, yani umtibu mpaka akae sawa. Kwa sababu akifa tayari amekuongezea gharama. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha msingi hasa kwenye uzalishaji wa kibiashara. Kwa sababu lazima kila pesa uipigie nini? Mahesabu. Sasa tuangalie vinavyosababisha ongezeko la gharama kwa nguruwe. Kwanza ni mbegu, mbegu kama ni mbovu. Vifo kipindi cha kunyonya, ukipoteza watoto kipindi wananyonya, hasara kubwa sana. Vifo kipindi cha kuzaa na watoto kuzaliwa vilema. Kuna mtu amesema wanazaliwa sijui wengine mfuko umezaa watoto wangapi na mfuko mwingine. Wale wanaozaliwa wamekufa wale ni hasara sana. Sawa. Wengine wanazaliwa wakiwa wazima wamekufa kipindi cha kufanya nini? Cha kuzaliwa. Ni hasara kubwa. Ni kwa sababu kuna vitu umekosea katika kulisha au kuna vitu umekosea katika utaratibu mwingine. Wanyama kurudia joto ni hasara. Sawa. Kwa hiyo lazima unapozalisha uwe unapiga gharama hata hizi. Shamba lako liende kwa gharama, kila unachokiweka upige gharama. Usipopiga gharama, ndugu yangu, utaona unapata kumbe haupati. Au unaona unapata kumbe unapati kana. Kwa sababu vitu vidogo kama hivi hauvipigii mahesabu, na ndiyo faida ilipo hapa. Sawa. Sasa tuangalie mchanganuo wa wale wanaofuga kibiashara kwa kunenepesha. Tuangalie kuanzia pre-weaners siku 28. Mnyama mmoja atakula gramu 1000, ni sawa sawa na kilo 1, si ndio? Na anakuwa na wastani wa uzito kilo 8 mpaka 10, si ndio? Gharama ya inakuwa ni 2400. Hii nimeweka kwa kuzingatia gharama tunazouza sisi. Hii ni creep feed. Pre-weaning wanakula creep. Creep moja kilo 25 tunauza 60,000. Gawa kwa kilo moja inakuwa 2400. Kwa hiyo mnyama mmoja atakula wastani kilo moja mpaka 1.5, lakini tuweka wastani wa moja. Starter, kipindi cha starter kuanzia wiki 4 mpaka 12 ni siku ngapi? 56. Kila mmoja kwa siku anatakiwa ale kilo 1. Kwa hiyo katika siku 56 atakula kilo 56. Wanaokuwa growers Kuanzia wiki ya 13 mpaka 17 ni siku 35. Kila mnyama anatakiwa ale kilo 2. Kwa siku 35 atakuwa amekula kilo 70. Wastani wa uzito huku nimeweka pia. Wastani wa uzito atakiwa akupe kilo 52 mpaka 68. Hii ni kwa kutumia Mr. Pig Concentrate. Hizi ni research za kutumia bidhaa zetu, sawa? Finisher kuanzia siku ya 10 na wiki ya 18 mpaka wiki ya 24 ni siku ngapi? 49. Kila siku anakula kilo 3. Katika siku 49 atakuwa amekula kilo 147. Wastani wa uzito ni kilo 100 mpaka 120, anatakiwa kupatie. Huyu mnyama ni kabla hajachinjwa. Huku tumeweka na gharama za kwa kila kilo zinazo nani. Jumla atakuwa ni, ukijumlisha hizi siku zote ni siku 168. Sawa, ni miezi 5.9. Jumla ya kilo ni 200. Jumla ya gharama ni 206,060. Kwa 206,060 kwa nguruwe huyu mmoja.
Moja.
Sasa ujiulize, kilo tunauza shilingi ngapi hapa? Kilo ya nyama.
6,500.
Wewe kama unauza au umepeleka machinjioni au ni shilingi ngapi?
Mfugaji akiwa anauza ni 6,000.
Ni 6,000, sio? Haya, tupige.
Sasa hivi ndio panapanda panda.
Tuiache ile ya zamani. Ni elfu ngapi? Ya zamani, yani ambayo ina bei ya kawaida ile ni 6,000, si ndio? Haya, tuweke 6,000, si ndio? 6,000 kwa kilo. Huyu mnyama kilo 100 mpaka 120 atakupa kilo 60 wastani. Tuweke hii kilo 100 ili atupe kilo 60, tukate 40%, si ndio? Kwa hiyo tupate kilo 60. Kwa hiyo 6,000 mara ngapi? Mara 60, 300,000, na ukitoa 206,000 unabaki na 154,000. Ndio faida yako kwa mnyama, 100,000 na hamsini na ngapi? Na 54. Ndio faida yako ya mnyama katika kipindi cha
Mmoja. Miezi 6.
miezi 6, si ndio? Si ndio? Na hapo tumeshusha kwa sababu mnyama mwenye kilo 100 mpaka 120 kutoa kilo 60 sio inazidi, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeshusha ili tupige gharama za chini kabisa. Kwa nguruwe mmoja anakupa faida ya 154,000. Wakiwa 10 ni 1,540,000. Wakiwa 50 ni shilingi.
Milioni 6.
Kwa hiyo ufugaji unalipa, ila ni kwa mahesabu, si ndio? Si ndio jamani? Kwa hiyo ili upate faida kubwa ni lazima ufuge wengi pia, si ndio? Hapo mmenielewa eh? Ni wangapi wamenielewa hapo?
Kuelewa.
Naam, mtazamaji wetu, natumai kabisa kwamba katika mfululizo wa vipindi vyetu utakuwa unajifunza mengi zaidi. Na leo kupitia hapa Uchumi TV Pesa Mkononi tumeweza kukusogezea gharama za chakula cha nguruwe. Umeweza kuona ni namna gani ambavyo unaweza kuwa unahesabu. Wewe unajua kabisa kwamba mimi nitafuga nguruwe 6, watakula nini kwa muda gani? Lakini kikubwa bwana, tuache kufuga kwa mazoea. Unaambiwa nguruwe anaweza kuzaa mara mbili kwa mwaka mmoja, lakini bado akawa na mimba ya muda fulani. Yaani mwaka mmoja wewe unaweza kupata mazao ya nguruwe mara mbili, kwa maana kama atakuwa amezaa na kama utakuwa umemfuga kisasa zaidi. Na kwenye somo letu la leo kuhusiana na chakula cha mifugo aina ya nguruwe, gharama ambazo unaweza kuzitumia, basi nikwambie hatuna la zaidi. Tunatarajia maoni yako hapo chini, utuandikie na kutuambia wewe unatamani kipi hasa. Kwa sasa sina la zaidi. Furahia Uchumi TV Pesa Mkononi, ili kuinua uchumi wako hata wewe mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Asante na hadi wakati mwingine.